Takbir! Tuwe wanyenyekevu, tumjue Mungu wetu. Usimdharau mtu kwa hali yake, mheshimu kwa uumbaji wa Mungu wake. Sasa kila mtu hapa alikuja kwa hisani ya Mungu, sio kwa hisani ya mtu yoyote. Ndio maana mtu anasema, unijui mimi ni nani? Wewe ni nani wapi bwana? Wewe si umezaliwa tu bwana hapa. Yani wewe unaweza ukafutika dakika mbili tu. Lakini kipekee kabisa naomba niseme wazi, nimehemewa, nimefarijika kwa namna ambavyo mlivyotusikia na mkaamua kuja kushirikiana nasi. Neno dogo ni salamu za Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan anatusalimia sana wanaikungi wote. Tusalimia, anawatakia heri ya mfungo huu, lakini anawatakia heri katika kutekeleza majukumu ya kimaisha. Anasema kila mmoja atimize wajibu wake. Kama ni mwanafunzi usome kwa bidii. Kama ni mfanyakazi fanya kazi kwa bidii. Kama ni mkulima fanya kazi kwa bidii. Kama ni mchungaji, kama ni shekhe, fanya kazi yako kwa bidii. Kila mmoja akifanya kazi yake, Tanzania yetu itaenda mbele. Hii ndio salamu ya Mheshimiwa Rais. Yeye kama kiongozi wa nchi anaendelea kutekeleza majukumu yake. Anaendelea kuunganisha nchi yetu na dunia. Diplomasia ya uchumi duniani. Anakaribisha wawekezaji ili washirikiane na nchi yetu kujenga Tanzania. Lakini kama haitoshi, anawataka Watanzania wawe wamoja, usijali itikadi yako. Hii ndio kauli nzito ambayo anayo Mheshimiwa Rais. Wakati anatoa salamu hizo, ameendelea kuhakikisha kwamba tutaendelea kutoa huduma nzuri za wananchi. Leo nilikuwa nawaambia Matongo, nilikuwa pale asubuhi, nilikuwepo pale Iruka na hata pale Ikungi hapo msikitini niliwaambia jioni kwamba katika kipindi huko nyuma tumekuwa tukipata miradi, lakini katika kipindi ambacho kila kijiji kina mradi ni sasa. Leo kila kijiji ukienda cha wilaya Ikungi utakuta mradi. Kama si shule ni zahanati, kama sio zahanati ni barabara, kama sio barabara ni umeme, kama sio umeme ni maji, kama sio maji ni mawasiliano, minara inajengwa. Maana yake huku chini kwa wananchi shughuli zinaendelea. Mheshimiwa Mwenezi, nikuambie, na nasema hili kwa kujivunia. Wakati tunakuja hapa 2016 wananchi walikuwa hawashiriki shughuli za maendeleo. Lakini juzi tumepata mradi, wananchi wamemiminika, wanakwenda kushiriki mfungo. Tulihubiri hili jambo kwamba shirikini miradi yenu muimiliki. Serikali kweli italeta, lakini na wewe shiriki. Mimi nimekaa Dodoma pale. Watu wa Dodoma wana msemo wao, wanasema ukienda kwa jirani kuomba mboga, onyesha ya kwako iliyo chacha. Nasema hivyo kwa sababu gani? Wewe unasema unaomba mboga, hujapika ya kwako. Nasema hapana, nilikuwa nayo, nimepika na ugali, lakini bahati mbaya imeniharibikia. Kwa hiyo ukiwa una jambo unaomba serikali ifanye, anza wewe. Ule mradi uone kwamba na wewe una uhitaji. Mzee wangu babangu Chima alikuwa ni kiongozi wa juu sana katika serikali. Hawa ndio walikuwa wanatengeneza sera, wanasimamia mipango ya serikali, walileta component ya wananchi kushiriki shughuli za maendeleo, kwa sababu kuna baadhi ya miradi iliharibiwa na wananchi kwa sababu walikuwa wanasema ni shughuli, ni mradi wa serikali. Tulikuwa na miradi ya maji ya Lista. Mchungaji Yeremia mnakumbuka. Miradi ya Lista ile ipo. Iliisha kwa sababu gani? Serikali inakuja, inatoboa maji, inaweka kile kinani, kile kipampu, inafunga pale kufuli, kufuli inakaa halmashauri. Si ndio mzee Haji? Wale jamaa wakija kubomoa wanaiba Lista, wanaondoka, hata mtu anaona inabebwa, hasemi ya serikali. Lakini kama umeshiriki kupeleka hata mchanga, kupeleka mawe, kupeleka Chochote pale, nguvu yako tu, hata kulima tu lile eneo. Mtu ukiona anagusa tofali unampiga ngumi. Kweli si kweli jamani? Maana yake ilikuwa ni hiyo. Hili jambo likuume. Huko nyuma tuliambiwa na viongozi wengine wana heshima kwamba serikali inakuja, itakuja kufanya. Sasa niwaulize kwenye ukumbi huu, hivi kuna uliwahi kuona serikali inatembea mahali? Serikali ina magurudumu kama gari? Sasa serikali inakuja kutoka wapi? Vijana wetu waelevu hao wanajua. Ukimuuliza leo serikali ni nini tafsiri yake, watakwambia serikali ni watu. Serikali ni watu. Ili iwe serikali ni mimi na wewe. Takbiri. Takbiri. Kwa hiyo mimi nitaka niwaambie, ninavyowaambia saa hizi, nimeona kwamba Ikungi imebadilika, Singida Mashariki imebadilika, yajayo yanafurahisha.